Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Kwa kutambua hilo, leo nitaenda kuzungumzia juu ya habari ya afya ya uzazi kwa upande wa kina mama. Adenomyosis ni kubroko kwa beria zinazoshikilia kuta za kizazi. Katika hiyo watu wa sayansi wanaita uterine trauma. Uterine trauma, ambayo ndio hiyo inayotafsiri adenomyosis, ni ile hali ambayo mwanamke kizazi chake kinakuwa kimeinama. Sasa kinaweza ikaa kimeinama katika upande wa sehemu ya mbele, au kikawa kimeinama katika upande wa sehemu ya nyuma, au kikawa kimeinama katika sehemu ya upande wa kushoto, au kikawa kimeinama katika sehemu ya upande wa kulia. Sasa uinamaji huu wa kizazi katika kubroko kutoka kwenye zile beria za kawaida kwa kizazi huwa sio ugonjwa, ila ni hali hiyo watu wa sayansi wanaita uterine trauma, kwamba kizazi kimesogea au kimehama, na ndio wengine sasa anaambiwa kizazi kimeinama. Sasa mwanamke anakuwa hashiki ujauzito, na ndio maana unaweza ukakuta ikiwa kizazi hicho kitakuwa kimeinamia katika sehemu ya mbele, ndipo hapo mwanamke utaanza kujikuta unapokaribia kwenye siku zako, aidha pengine hata kama hauko katika siku zako, unaanza kujikuta unapata maumivu makali hapa chini ya kitovu ambayo yanakuwa ni makali, yaani hata ukigusa unahisi kama kuna kitu kimekuja hapa katika sehemu ya chini ya kitovu na kimelala katika sehemu hiyo. Lakini vivyo hivyo kama kitakuwa kimebroke na kimelalia katika sehemu ya nyuma, ndipo hapo unaweza ukajikuta mwanamke unapata maumivu makali katika sehemu ya nyuma, hasa unapokaribia siku za kike, unaanza kujikuta maumivu yale yanazidi. Sasa kiuno kinauma, unapata maumivu makali katika sehemu ya nyonga, na wakati mwingine inakusababishia kuto kupata choo kwa wakati. Sasa inafika hatua mpaka choo unapata choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi, na wengine sasa mpaka inafika hatua choo inakuwa ni ya tabu sana katika kuitoa, mpaka atumie baadhi ya vyakula fulani fulani, lakini hata upatikanaji wa choo unakuwa ni wa tabu na wenye maumivu makali. Sasa kwa bahati mbaya sana, wengine hata choo inakuwa na namna fulani ya damu, au unakuta choo kinakuja ni cheusi sana, kwa sababu tayari ile sehemu inapolalia moja kwa moja inalalia katika sehemu ya ile mrija ambayo ndio hiyo wanaita rectum, ambayo ni jirani na anus, kuja hapa katika rectum kuelekea kwenye ile wanaita ileum. Sasa inapolalia sehemu ile, sasa inapokuta kwamba pengine kuna namna fulani ya uchafu ambao kwa sehemu ile, basi ule uchafu unagandamana, unatengeneza asidi, na baadaye mwanamke unajikuta unapata choo cheusi au choo yenye kuwa na joto jingi sana, na inakuwa kama inakuchoma choma, au inakuwa choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi. Kwa hiyo tatizo hilo la adenomyosis au uterine trauma ni moja kati ya matatizo ambayo hakika nayo yanaweza yakatengeneza dalili kama hizo: maumivu katika upande wa mbele, maumivu katika upande wa nyuma, maumivu aidha kushoto ikiwa itakuwa imeonekana imelalia sehemu ya kushoto, maumivu upande wa kulia ikiwa itaonekana kizazi hicho kimelalia upande wa kulia. Ndio maana nikaeleza wazi, ni moja kati ya somo ambalo pengine tuweze kulielezea kwa umakini, ikiwa pengine mama umeishi ukiwa na tatizo na changamoto za namna hiyo, imefika hatua umefika vituo vingi vya afya, unajaribu kupima maradhi, unajaribu kupima infection, unapima aidha kuangalia kama kuna viini hai, yani microorganism ambao pengine wanaweza kuwa wamesababisha hali ya namna hiyo, lakini unaambiwa hamna tatizo. Jua kwamba ni changamoto ambazo hakika zaweza zikawa zimejitokeza kwa sababu ya changamoto hiyo ya adenomyosis au uterine trauma, kwamba kizazi kimeinama. Na ndiyo maana nilishauri, ikiwa mama unayenisikiliza kwa wakati huu, imefika hatua umefika vituo vingi vya afya kwa usumbufu wa tatizo la afya ya uzazi, umefika vituo vingi unaambiwa hakuna tatizo, umepewa dawa nyingi lakini bado hazijaweza kutendea vizuri katika habari ya afya ya uzazi, usikate tamaa, jitahidi kadiri na jinsi utakavyofanikiwa. Tutembelee Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba, Ambapo hakika tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kusaidia juu ya habari ya afya ya uzazi mpaka uponyaji. Unaweza ukatupigia katika nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zetu za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu.
Fadhaget na Dr. Fadhili Emili, Fadhaget, Fadhaget, Fadhaget na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikia.